Hiyo hapo wadau, gorofa ya vyumba vinne hiyo. Gorofa ya vyumba vinne inapatikana jijini Dar es Salaam, Kigamboni Kisiwani. Kigamboni Kisiwani ndipo inapopatikana gorofa hii hapa. Dalali wako Hakwea Hakwea, leo niko mazingira haya Kigamboni Kisiwani, jengo la vyumba vinne. Tunaanza nje kisha tunaingia ndani. Hakuna mbwa? Naogopa bana, sije ukasikia huyo kamata. Dalali Hakwea akaanza kukimbizana saizi. Tuko mazingira ya nje hapa. Ndani ya fensi nazunguka, kisha baadaye nikupeleke ndani. Hapa bana imeanza 150 jamani, imeanza 150. Hapa ni hili ni jiko la nje. Jiko hili hapa la nje hili. Mazingira yake kama yanavyoonekana. Tanki hili hapa hili. Hii hapa ni kama hichi ni choo cha nje. So mazingira ya ndani yako kama hivi. Hii hapa ina vyumba vinne, gorofa hii hapa jamani, gorofa safi kabisa. Mazingira yako poa kabisa, majirani ya. Dalali wenu Hakwea anapambana. Mtendeni nikupelekeni ndani mkapate kuona mazingira. Bei milioni 150 pesa za Tanzania. Gorofa kali kabisa, ni mazingira mazuri. Eneo lake lina square mita 800. Eneo square mita 800. Shehe, ushaangalia vizuri eh? Zunguka nyumba yote shehe wangu. Eh? Nachukua video hapa kidogo dadangu. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana, sitting room yetu kubwa kabisa yenye mandhari mazuri. Jamani, msitoke wote, naomba mtu aniongoze. Nahitaji mtu aniongoze. Hapa sitting room, nikitoka sitting room na kuja hapa ni dining. Dining room hapa kama panavyoonekana. Natoka hapo na kuja hapa, hii ni corridor. Corridor kama inavyoonekana, corridor yetu ndefu tu kabisa, ni mazingira mazuri haya. Nianzie huko. Haya. Hii ni master.
Ya chini.
Master ya chini. Hii ni master ambayo ni chumba kiko chini, kisha baadaye tutapanda juu.
Chooni. Hapa kama unaweka kabati au dressing table.
Huko ni chooni. Sawa sawa, mazingira yake yako poa kabisa, mazingira yako vizuri. Tunatoka kwenye master chini na kuja chumba cha kawaida hichi hapa ambacho ni chumba cha pili. Public yake ya ndani kwa choo ni hapa.
Choo.
Hii ni public kama inavyoonekana. Public hapa ndugu zangu. Yes, mazingira yako poa kabisa, mazingira yako vizuri. Nikitoka hapo nakuja tena chumba kinginecho cha hapa, chumba cha tatu. Chumba cha tatu kama kinavyoonekana, dalali Hakwea anaongea. Nikitoka hapo na kwenda juu, jamani, napanda juu sasa, sijui nitadondoka. Napanda juu. Nimefika juu, bonge la master. Hatari, kuna watu wanaishi. Aya, hiyo ni bonge la master jamani, master la kibabe. Hii ni master ya juu, mwenyewe analala juu juu kabisa, huko ndo anakolala mwenyewe.
Master imekamilika hiyo. Ehe. Nafungua hapa nikaone choo chake na sema ambayo sema kweli sawa. Master ameitendea haki. Kwa mimi maskini chumba cha kulala ujue hichi. Hii master, hichi choo. Kwa mimi maskini chumba cha kulala.
Kwa kweli.
Natoka huku jamani, huku si ndo natoka nje? Aya, sawa.
Fungua.
Funguo. Nimeshafungua, natoka nje. Jamani, majirani ni kama vile kama mnavyoona. Nyumba iko sehemu nzuri kabisa, ni nyumba iko katika mazingira mazuri. Majirani wetu ni kama hivi. Kama hivyo wanavyoonekana. Da, waga nasikia kizunguzungu sehemu kama hizi. Sintoweza kuzunguka huko. Unipeleki. Unipeleki huko kuzunguka. Taishi hapa hapo, waga nasikia kizunguzungu, sije nikajikuta niko chini bure. Jamani, mazingira yetu ndo kama yanavyoonekana. Jengo ndo ili hapa, location ya nje huko, majirani kama hivyo. Nashukuru, asante. Video yangu naimalizia huku huku juu jamani. Kwa herini, naomba niwatakie jioni njema. Jikoni, jiko la chini la juu?
La chini.
Nje
Hapa kutoka dining unaingia jikoni.
kuna jiko? Aya, ngoja nikamalizie jiko, nilikuwa nishasahau. Aya, hapa ndo jikoni jamani. Jiko.
Ukifungua hapa unatokea huko.
Huko sawa sawa. Hapo unatokea wapi? Natokea kule. Sawa, hii video ngoja nimalizie hapa hapa. Da, ishakuwa na space kubwa sana. Huu ni mlango wa kutokea nje.
Barabara ya nje.
Sawa, huu hapo unatokea huko kwenye vyumba.
Unatokea huko kwenye vyumba.
Sawa, inatosha.
Ukitaka usionekane dining unapita hivi.
Sawa sawa, hongera.
Ukitaka upite utokee dining na sebuleni unapita.